Mtazamaji wangu, salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi chetu ambacho najua unakipenda, tunakipenda, tunakienzi, ambacho ni cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutaendelea na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu naye mtumishi wake Pastor Njagi, ambapo ninakukaribisha nikikwambia ya kwamba karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Ni siku ingine njema, siku ya Jumanne ambayo Bwana ametukirimia uhai. Tunafaa kumshukuru sana kwa kuwa yeye pekee ndiye Baba yetu mwenye rehema tele. Nachukua nafasi hii kukukaribisha mara tena katika runinga hii ya Undugu katika kipindi hiki ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Mimi ni mchungaji Anthony Njagi Mutuku kutoka ABC Iviani. Siku ya leo tutaendelea kujifunza neno la Mungu pamoja, na kichwa cha neno la Mungu siku ya leo ni kuimarika katika imani. Tutaangazia waraka wa Petro, waraka wa kwanza, sura hiyo ya 5 mstari wa 6 hadi wa 11. Kwanza na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, ninakushukuru ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako kwetu sisi, mimi na mtazamaji wangu. Nasema ni asante ni kwa ajili ya siku ingine, siku ya Jumanne ambayo Bwana umetupa uhai na Bwana ukatupa kukutana katika runinga hii. Jehova Mungu, inuliwe, utukuzwe, uketipo mahala pako patakatifu. Na kuomba sasa tunapoenda kusikia neno lako, Bwana utunenee kupitia neno lako ili tuweze kubarikiwa nawe. Nani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Mpendwa mtazamaji wangu, jana tulijifunza ya kwamba hakuna cha kututenga na upendo wake Mwenyezi Mungu. Tukaona ya kwamba inatupasa kusimama imara hata tunapokutana na changamoto zote katika maisha yetu ya kila siku. Basi ili tuweze kusimama imara na kuimarisha imani yetu, leo tutaangazia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi 11, ambapo tunasoma hivi: Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye husunguka sunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Ndugu mtazamaji, ili tuweze kusimama imara na kuimarisha ile imani yetu, jambo la kwanza tumesoma ya kwamba tunapaswa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili atukweze kwa wakati wake. Tusiwe watu wa kujiinua au kujionyesha na kujigamba ya kwamba tunajua.
Bali tunapaswa kunyenyekea na kumwachia Mungu atawale maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwachie Mungu ili tuweze kusimama imara. Hatutatembea kwa nguvu zetu, hatutatembea kwa uwezo wetu. Ha? Tunaambiwa katika neno la Mungu tumwachie Mungu maisha yetu, huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote. Mstari wa 7 unasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Pendwa mtazamaji, tunaye Mungu ambaye anatushughulikia. Usijisumbue wala usijisumbukie wewe mwenyewe, kwa maana Mungu anajua shinda zako. Mungu anajua shinda zetu. Hivyo basi, mtazamaji, mpe Mwenyezi Mungu shinda zako na atakushindania. Mwambie Mungu matatizo yako. Biblia imetuambia ya kwamba tunaye Mungu anayetushughulikia. Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 11 mstari wa 28, alisema, njooni nyote enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hivyo tunaye Mungu wa kutushughulikia, tunaye Yesu mwana wa Mungu wa kutupumzisha ile mizigo yetu. Hivyo tunapaswa tu kuja kwake, tunapaswa tu kumpatia fadhaa zetu zote, na tutaweza kuimarishwa katika imani yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Jambo lingine, ili tuweze kusimama imara, mstari wa 8 tumeambiwa muwe na kiasi na kukesha. Pendwa mtazamaji, tunapaswa kutumia akili yetu vizuri, kuwa na kiasi, tutumie akili yetu vizuri, tusiwe watu wa kuchanganyikiwa. Tunapaswa kudumu pia katika maombi. Wakati tunaambiwa tuwe na kiasi na kukesha, hivi ni sawasawa na kuambiwa ya kwamba ili tuweze kusimama imara na kuimarika katika imani yetu, tunafaa kuwa waombaji. Hii ni kwa sababu tumeambiwa shetani anatuwinda kila siku, anatuwinda kila wakati, anatuwinda kila dakika. Petro anasema kama simba agurumaye. Hivyo inatupasa kukimbia kwake Kristo, na kukimbia kwake Kristo ni kudumu katika maombi, ni kudumu katika neno la Mungu na kuwa na kiasi. Tusiwe watu wa kujitakia makuu, tusiwe watu wa tamaa ya kupata nyingi, lakini tuwe na kiasi na tukeshe kila wakati ili tukaweze kumshinda yule mwovu ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia pia na pointi nyingine ya nne, tunapaswa kumpinga huyu shetani kwa kushikilia imani yetu. Mstari wa 9 Biblia inasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zetu walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumpinga huyu shetani, tusimpatie shetani nafasi, ingawaje anatuwinda kila siku. Waefeso 4:27, neno la Mungu latuhimiza ya kwamba wala msimpe ibilisi nafasi katika mateso yote ambayo unayapitia. Usitingizike mpendwa mtazamaji. Kama ni mateso, ndugu zetu waliotangulia kwa ajili ya imani yao waliweza kushinda. Petro mwenyewe alishinda, ingawaje aliteswa hata kufungwa gerezani, hata mwisho alifanya kuuawa.
Akaweza kuangikwa kichwa chake kikiangalia chini, lakini aliweza kusimamia imani yake. Akina Paulo na Sila pia wao wakashikwa na kufungwa gerezani, lakini wakashikilia imani yao. Akina Danieli alipotupwa pale katika tundu la simba, akina Shadrach, Meshaki na Abednego walipotupwa katika tunuru ya moto, waliweza kusimama imara, waliweza kushikilia ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, tunapaswa kusimamia imani yetu, tunapaswa kuimarishwa katika ile imani, na hivyo basi inatupasa tudumu katika maombi, tuwe na kiasi kama vile tumesoma, tuwe wavumilivu, tukimwachia Mungu maisha yetu ili aweze kuyatawala. Ni kwa maana kwa uwezo wetu hatutaweza. Tukimwachia Mungu maisha yetu huku tukimtwika bidhaa zetu, tukiwa na kiasi, tukikesha, tukimpinga shetani, naye Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo. Biblia inasema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, shida ambazo unapitia ni za muda kidogo. Matatizo ambayo yamekukumba ni ya muda kidogo. Hata kama unaona umeteseka sana, umegonjeka siku nyingi, hayo mateso ni ya muda kidogo. Na yeye mwenyewe Mungu wetu ataweza kututengeneza, ataweza kututhibitisha na kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyosoma katika mstari huo wa 10, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe atawathibitisha na ataweza kuwatia nguvu. Hivyo mpendwa mtazamaji, tusijisumbukie, usijione kana kwamba umeachwa naye Mungu. Yuko upande wako kama vile tulitangulia katika somo la jana. Kwa hivyo Mungu wa rehema, Mungu wa neema, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, yeye mwenyewe atawathibitisha, yeye mwenyewe atawatia nguvu, kwa maana uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hivyo tunaye Mungu aliye karibu na sisi, tunaye Mungu wa kututia nguvu tunapodhoofika kiroho, tunapoanguka, tunaye Mungu wa kutuinua, kunaye Mungu ambaye atatutia nguvu. Ndio matatizo ni mengi, ndio mateso ni mengi ya mwenye haki, lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana atamuokoa nayo yote. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kuna haja ya kusimama imara, kuna haja ya kuthibitisha imani yako. Mateso asikupeleke mbali na Mungu. Hata shetani akija, maana hana budi kuja, maana tumeambiwa anatembea hapa na pale, ako mawindoni, anatafuta nini? Hatafuti mbuzi, hatafuti sungura, anatutafuta sisi ambao tunasema tumeokoka. Hivyo mpendwa mtazamaji, simamia imani yako, imarika katika imani, kaa katika kukesha, kaa katika maombi, usiwe mlegevu. Kama kuna fellowship ambazo zimepangwa pale kanisani mwako, usisite kuhudhuria zile fellowship. Enda katika hizo vikundi vya maombi. Hata wakati unasikia umedhoofika, omba. Biblia, Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 26 pale 36, akiwa katika shamba la Getsemani, aliweza kusema ombeni ili msiingie katika majaribu. Mpendwa mtazamaji, ili tuweze kuimarika katika imani, hatutaimarika bila kuomba, hatutaimarika tukiwa wadhaifu wa maombi, hatutaimarika tukiwa wadhaifu wa kuhudhuria ibada. Tukeshe kila wakati, na kukesha ni kushikilia neno la Mungu Ukiomba, ukilisoma na huku ukimtumikia Mungu bila kurudi na nyuma. Hivyo basi Mungu akusaidie na anisaidie na mimi ili tukaweze kusimama imara na huku kuimarika katika imani yetu. Bwana na alibariki neno lake. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya wema wako. Neno lako limetukujia kwa njia uliyopenda, na tukajua ya kwamba katika maisha yetu ya kila siku inatupasa kuimarika katika imani yetu. Hivyo ninamwombea mtazamaji wangu ili ukamshike mkono, ili ukamuongoze, ili katika maisha yake ya Kikristo akaweze kujionyesha ya kwamba amesimamia imani yake, ameimarika kiroho. Na Baba Mtakatifu, ukimtenda hayo yote, sifa na utukufu ni zako uketipo mahala pako patakatifu. Bwana utubariki na ubariki nchi yetu ya Kenya. Tujalie amani yako, neema yako itutoshe sisi wote. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba, amina. Basi mtazamaji wangu, ninakutakia kila la heri katika maisha yako ya kila siku, na Mungu akakushike mkono ili ukaweze kuimarika katika imani yako. Hata tutakapokutana hapo kesho, bye bye.
Ndugu zangu, dada zangu, mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni kweli kabisa tunafaa tukaweze kuendelea na kusimama imara. Simama imara. Hakuna haja ya kutangatanga. Hakuna haja ya kwamba unaona leo uko hivi, kesho uko vile, saa zingine utakuwa vile. Endelea na kusimama imara ukijua ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Kuwa na siku njema, siku ya baraka. Mtumishi wa Mungu, ni shukrani sana kwako, maana umeweza kutubariki vilivyo na neno la Mwenyezi Mungu. Tumekuwa naye Pastor Njagi ambaye ni kweli kabisa ameweza kutubariki vilivyo. Basi mpenzi mtazamaji, nakutakia siku njema, siku ambayo imejaa baraka zake Mwenyezi Mungu. Hadi hapo kesho, mimi ni Pastor Lucy Michael. Bye bye.